Endapo ikibainika ni kweli kiungo Yusuf Kagoma alisaini kandarasi vilabu viwili kwa maana Yanga na Simba, basi atafungiwa kucheza soka kwa miaka 2. Kwa sasa kiungo huyo amesimamishwa kuitumikia klabu yake ya sasa ya Simba, huku swala lake likifanyiwa kazi. Shauri lililopo kwa sasa ni juu ya klabu yake ya Yanga wanaosema wana mkataba naye, huko Simba ndiyo klabu anayeitumikia kwa sasa. Yusuf Kagoma akiwa na klabu yake mpya ya Simba ameshatumikia katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC Premier League, huku akiwa tayari ameshaitumikia akicheza dhidi ya Tabora United, lakini pia na Fountain Gate. Yusuf Kagoma na klabu ya Yanga waliweza kuingia kwenye mtafaruku baada ya kudai kwamba Yusuf Kagoma aliweza kusaini mkataba katika klabu mbili, ambapo mkataba awali alichukua kishika uchumba au pesa ya awali kuna klabu ya Yanga, lakini baadaye akaja akasainiwa na klabu ya Simba. Kwa taarifa ambazo sio rasmi zinadai kwamba Yusuf Kagoma alivyoona kwamba yeye pale hawezi kupata nafasi kutokana na ubora wa wale wachezaji waliopo pale, akaamua kuhamishia wazo lake lote kuhamia kuna klabu ya Simba. Ndipo ambapo klabu ya Yanga ikaingia matata na huyu mchezaji kwa kudai kwamba wao wanatambua kama mchezaji wao, kama anataka kucheza na aweze kuendeleza kipaji chake, basi awaombe msamaha kunako mtandao wa Instagram au aende akawaombe wao wenyewe, kitendo ambacho mpaka sasa Yusuf Kagoma hajakifanya. Lakini cha kushangaza ni kuwa Yusuf Kagoma ameenda sasa kuitumikia, anaenda kuitumikia timu yake ya Simba kwenye michuano mikubwa ya kimataifa, kombe la shirikisho, huku wengi wakiwa na ukakasi kwamba ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Simba pamoja na shirikisho la soka Tanzania TFF. Kwa mujibu wa afisa habari klabu ya Simba anadai kwamba mchezaji huyo ni mali halali ya klabu ya Simba kwa kuwa transfer na leseni walitoa TFF. Kwa hiyo anasomeka kwamba alitoka Fountain Gate, Singida Fountain Gate kuelekea Simba, sio Yanga. Endelea kufuatilia.